Kwa majina naitwa Dr. Amos Charles, ni mwajiri wa Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Napenda kushukuru Hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa kushirikiana na Hospitali ya Mkoa Kitete kuitikia wito wa kuanzisha hizi kliniki za Sikoseli kutokana na kile ambacho kilizinduliwa na Wizara ya Afya last week juu ya guideline au mwongozo wa matibabu ya wagonjwa wenye Sikoseli. Kutokana na huo mwongozo, Hospitali ya Rufaa ya Nkinga pamoja na Hospitali ya Mkoa ya Kitete waliona kwamba waanzishe pia kliniki katika Hospitali ya Rufaa ya Nkinga ili kuweza kuwahudumia wateja ambao wako pembezoni mwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Kitete. Kupitia sasa hii kliniki imeonyesha kwamba kuna mwitikio mkubwa sana wa wateja ambao wamekuja kuzuia kliniki. Japokuwa tumetangaza kwa muda mfupi sana, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa sana tofauti na tulivyokuwa tunategemea. Kutokana na hilo pia tumeweza kuwahudumia wateja kati ya 26 hadi 28 ambao tumeweza kuwaona. Na katika hii kliniki pia tumeweza kuwapima vipimo hasa hasa cha kuweza kuconfirm au kujua aina ya Sikoseli alionayo na ni kwa asilimia ngapi. Na hii itatuwezesha zaidi ili kuweza kama kuna uwezekano wa kuwapatia matibabu ya kuweza kupunguza makali ya ugonjwa huu wa Sikoseli. Na kitu kingine pia ambacho tumeweza kufanya kwenye hii kliniki ya Sikoseli, tumeweza pia kufanya, kuna utafiti ambao unaendelea juu ya watoto ambao wanakuwa na Sikoseli. Tunajaribu kuangalia kwamba je, hawa watoto ambao wana Sikoseli, huu upungufu wa damu ambao unakuwa nao mara kwa mara, je, unasababishwa na Sikoseli peke yake au kuna kitu gani kingine ambacho katika mawazo yetu sisi tunafikiria wanaweza kuwa na upungufu wa madini ya chuma. Kwa namna hiyo hapo maana yake tumechukua vipimo ambavyo tumechukua vipimo kwa ajili ya kuangalia madini ya chuma yako kiasi gani, kuweza kuchukua pia damu kuweza kujua aina gani ya Sikoseli walionayo. Na vipimo vyote hivi hapa vimefanyika bure kabisa kwa ushirikiano wa Hospitali ya Mkoa wa Tabora Kitete pamoja na Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Wito wangu kwa viongozi, ningependa kushauri kwamba hizi kliniki ziwe na mwendelezo, kwa sababu mara ya mwisho kabisa kliniki kama hii kufanyika hapa Hospitali ya Rufaa Nkinga ilikuwa 2018. Sasa tunaona kwamba ni gap la muda mrefu sana, miaka kama 12 hivi. Na shauri kwamba angalau hii kliniki ambayo ni jongefu au ya kushirikiana mashirikiano kati ya taasisi mbili, wewe tunaifanya angalau kila baada ya miezi mitatu. Lakini sisi kama sisi Hospitali ya Rufaa ya Nkinga tuwe nayo aidha kila wiki au kila baada ya mwezi mmoja, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana wa hii kliniki ya Sikoseli kama tulivyoona wateja walivyo wengi.